Mungu kama
Wewe hakuna
Mungu kama wewe,
Hakuna uwepo kama wako.
Hakuna kama wako, hakuna uwepo kama wako, hakuna uwepo kama wako.
Hakuna nguvu kama zako.
Hakuna kama zako, hakuna nguvu kama zako, hakuna nguvu kama zako.
Ya pili na tutaomba. Baba, tunakushukuru kwa siku njema ambayo umetupa. Tunakushukuru kwa sababu wa uwepo wako na baraka zako. Baba, tuko mbele zako tukinyenyekea. Tunaomba Roho wako Mtakatifu akaweze kutamalaki. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Tutaendelea kwa sifa.
Tunasherehekea ushindi wa Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara.
Hatuna ya kukuambia Mfalme, ila tu ni kukuambia ni asanti Bwana. Hatuna ya kuleta mbele zako Mfalme, ila kukuambia asanti Bwana, maana Bwana umetupigania. Ni kweli tumeuona mkono wako Bwana, ni kweli tumeona nguvu zako Mfalme. Tunasema ni asanti asubuhi ya leo, tunasema ni asanti asubuhi ya leo Baba yetu. We worship you. We give you glory. We honor your name, Jehovah Father, because you're loving Daddy. There's no one like you, Jehovah Father, who have felt your mercy unto us. We thank you, Father. We glorify you, Jehovah Father. Abba Lord, we want to just magnify your mighty name, Jehovah. As we say, Lord, you are God and you are Father, Redeemer. We say thank you, Jehovah, because there's no one like you. We say thank you, Jehovah Father, for you fight our battles, Jehovah. We glorify you, Jehovah, this morning. We say thank you, Jehovah. Mfalme mwema, twaja mbele zako asubuhi ya leo tukisema ni asanti, tukinyenyekea Mfalme mwema, tukisema ya kwamba Bwana hatufai mbele za macho yako Mfalme mwema. Imegharimu mkono wako na huruma zako Jehova Jireh. Imegharimu mkono wako Jehova tukasimama mahala hapa siku ya leo Bwana, si kwa ajili ya vile tulivyo wasafi katika mioyo yetu Mfalme, lakini Bwana ni kwa neema yako Jehova. Tuungama dhambi zetu Jehova asubuhi ya leo, ndiposa dhabihu zote tutakazoziweka mbele yako zikawa za kukubalika Mfalme. Twakiri makosa yetu Jehova, makosa ya kunena, makosa ya kusikiza, makosa ya kutembea Jehova. Twaomba msamaha kutoka kwako Jehova Jireh. Tunasema ukaweza tu kutuhurumia, maana sisi ni wenye dhambi Jehova. Wacha ukatuoshe na damu ya mwanao Yesu Kristo, ukatuhurumie tu, maana ni huruma zako zimefanya tukawa hai siku ya leo Bwana. Tangia mwaka jana Jehova, ugonjwa ulituvika katika nchi yetu Jehova, haujatuacha Bwana, sisi tumesimama mbele zako Jehova. Tunasema ni asanti Bwana. Si vile Bwana tunang'aa mbele zako Jehova, si vile tunajua kuomba na kutubu Jehova, ni neema yako Bwana, ni neema yako tu Jehova, ndiposa tukaweza kusimama mbele zako siku ya leo. Tunasema ni asanti Baba wa rehema. Umekinga boma zetu Jehova, umelinda watoto wetu Jehova. Tukuambie nini ila tuseme tu asanti Mfalme mwema. Baba wa milele, ni wengi wamelazwa katika mahospitali Jehova, wanaugua magonjwa tofauti Mfalme mwema. Sisi tumesimama Bwana, tuna nguvu na uhai Jehova. Ni asanti Mfalme mwema, ni nguvu zako tu tunaweza sema zimetufikisha hapa Bwana. Ni rehema zako tu zinafanya tusimame mahali hapa Mfalme. Uinuliwe na uhimidiwe Jehova. Tuzingire na utukufu wako Jehova. Tunapotembea katika makazi yetu Jehova, tunapokaa katika boma zetu Jehova, wacha tulindwe nawe Mfalme mwema. Utukufu wako utuzingire kila wakati, neema yako ikatutoshe Bwana, maana wewe ndiye kimbilio letu. Wanaotegemea Bwana na kukuficha Jehova Mungu wa ajabu, kukaa chini ya mbawa zako Jehova na kufuata maagizo yako Mfalme mwema, unawaficha Jehova. Sisi umetuficha Mfalme mwema. Pokea sifa na utukufu Bwana. Asubuhi ya leo twaja mbele zako Jehova, tukiinua mikono yetu Jehova, tukisema ni asanti Bwana kwa ajili hata ya nchi yetu Jehova. Unatuambia ya kwamba Mungu wa ajabu, taifa likikutegemea Bwana, tukijua kutafuta uso wako Jehova, kwa hakika utatupigania Mfalme mwema. Mungu, tizama tunakoenda kutafuta usaidizi, pia hao wanahitaji usaidizi Mfalme. Nchi ilitegemea nchi zingine Mfalme, pia hizo zinategemea usaidizi Mfalme. Usiposimama Mfalme mwema, usipotuzuia Mfalme mwema, Jehova, sikia ombi la mwaminifu mmoja Jehova, ukatuondolea janga hili Mfalme.
Maana utukufu wote utakurudia mfalme mwema. Asubuhi ya leo tunasema ni asante. Hatuwezi sema hatujaona mkono wako Jehova. Maana ungetaka kutumaliza Bwana, ungetumaliza na siku moja Jehova. Lakini Bwana ulitulinda. Ndiposa tuwe na ushuhuda wa kusema ya kwamba unatenda mfalme. Tunaliinua na kulihimidi jina lako asubuhi ya leo Jehova. Nainua uongozi wa kanisa Jehova na waumini wote mikononi mwako Jehova. Walio manyumbani Jehova, walio hapa Jehova, tazama kila moyo wa kila mmoja Jehova. Kauchunguze kwa kina Jehova, katuunde unakotaka kutuunda mfalme. Na kama Bwana tumekukosea Bwana, katubomoa utuunde tena mfalme. Ndiposa tukaamka tukiwa viumbe vipya Jehova, viumbe vya kukupendeza mfalme. Kama tumekosa mbele zako Mungu wa ajabu, tumeenda kinyume na maagizo yako mfalme, tuomba msamaha wa dhambi. Mungu wa majeshi, asubuhi ya leo kuna yule umetuma na neno lako, tamweka mkononi mwako mfalme mwema. Ni chombo tu ambacho ulitumia mfalme mwema kupitishia ujumbe wako Jehova. Kamtie mafuta yako mfalme mwema, kamtie mafuta yako itokanayo na nguvu zako Jehova. Wacha neema yako imtoshe Jehova, nguvu zako zisimuondokee hata siku moja mfalme mwema. Twamkabidhi yeye na familia yake mikononi mwako Jehova, maana ulimchagua tuhudumie mfalme mwema. Na wanaompiga kwa mawe Jehova, twawakataza katika jina la Yesu. Maana Bwana unayesema anayenyoshea mtumishi wako mkono kidole mfalme mwema amelaaniwa. Wacha tusiwe mmoja wa kulaaniwa Jehova, bali tukawa mmoja wa kupokea baraka zako. Taweka siku ya leo mikononi mwako Bwana. Katuhifadhi katika moyo wako Jehova, katika mbawa zako zilizo na huruma mfalme. Tupate amani katika boma zetu, tupate furaha katika boma zetu na jamii zetu. Katuunganishe na upendo wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu ya kila siku, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na ule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen, amen, amen.
Amen. Tunashukuru, tunaendelea vyema. Tutasoma neno la kutuongoza katika kitabu cha Zaburi 119 verse 105. Psalms 119 verse 105 na inasema, Your word is a lamp to my feet and a light to my path. Tutasimama tuweze kuombea sadaka zetu. Kwa sadaka tunatuma kwa paybill 4041927, 4041927. Na hata tukitoka nje kuna vikapu viko kwa milango, wenye wako na sadaka zao tutaziweka hapo. Na tushukuru. Baba, twaliinua jina lako kwa neema na fadhili zako. Asanti Jehova kwa sadaka ambayo tunataka kukutolea. Jehova, tunaitoa kwa imani, tunaipanda kama mbegu, mfalme wa ajabu. Wache ikakubalike mbele ya kiti chako cha enzi. Baba, wanaotoa kwa maana ya magonjwa ambayo yamewasumbua ikaweze kuwaondokea. Wanaopanda mbegu kwa mambo ambao wanatamani kuyafanya, Jehova ukawanyoshee mkono wako. Wanaoinua sadaka kwa niaba ya famili zao zikaweze kusimama, ukaweze kuipokea. Jehova, tunaomba ukapokee sadaka yetu. Pokea sadaka ambayo tunakutolea, mfalme wa amani. Ambao wamegandamizwa na ngome na wanainua sadaka mbele yako, wache ikawa ya kuwatetea na kuwanenea. Wache ikafanye kazi kwa jina la Yesu Kristo. Ambao wanashika sadaka ya imani wakisema, Baba, tunakutolea hii, tunaomba ukapatane na matarajio ya mioyo yao.
Kuna wale wanatoa sadaka ya sifa na shukrani. Baba, zipokee kwa maana ni wewe umetutendea haya yote. Kuna wanatoa sadaka kwa maana wagonjwa umewamalizia Baba. Umemaliza yote, tunasema ni asanti. Baba, tunaomba ukapate kuipokea na hiyo sifa na shukrani zikakurudie. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Tutatulia tusikie tukisomewa somo letu katika kitabu cha Mwanzo 2 kuanzia 18 to 25. Mwanzo 2 kuanzia 18 hadi 25.
Bwana asifiwe. Tutasikia somo letu la leo kutoka kitabu cha Mwanzo 2 kutoka mstari wa 18 hadi 25. Na nitasoma. Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa hilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. 21. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamletea kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu. Basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. 25 na mwisho. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya.
Asante kwa kutusomea vyema. Tutasimama tuimbe tenzi 15 kumtegemea Mwokozi. Tenzi 15 ili tukapate kutayarisha mioyo yetu kupokea neno. Mea Mwokozi.
Time.
God is good and that is nature. Wow.
Hakika Mungu ni mwema kila wakati, na hasa wakati kama huu tunapo furahia yale mambo mema yanaendelea kutendeka. Tunajua imekuwa ni wakati mgumu katika ulimwengu mzima tunapoendelea kufikiria jinsi ya huu ugonjwa, walakini tumeenda kuona Mungu akitenda mambo yake ya ajabu, ya kwamba hata kukiwa na magonjwa Bwana ameendelea kutushindania, ya kwamba ako na mpangilio mzuri juu ya kila mmoja wetu, na ndiye akaona ni vyema tukutane katika nyumbani mwake, ndio tunene vile angetaka tunene na yeye anene na sisi. Katika parokia yetu ya Kiserian siku ya leo tulikuwa tumeweka kando kuhudumia jamii zile ndogo, young families, na tukaona ni vyema kwa sababu kila wakati tuko na familia na familia ziko katika kiwango tofauti tofauti. Kuna wale wako katika familia kwa miaka mingi sana kama mume na mke, na kuna wale wako katika familia wakiwa wameanza kidogo tu. Na wakati Mungu aliponena na sisi kupitia kwa ile program, naona tunaleta kwenu kila Friday, every Friday katika ile talk show yetu ya parokia hii, tukaona ni vizuri kuhudumia familia, kufikia familia. Turudi nyuma tujiulize, ndoa ni nini na ndoa ilianzia wapi? Kwa hivyo unapojitazama na unatazama mwenzako, unaweza kusema ya kwamba leo ni special day, specially dedicated for the couples, kwa sababu jamii zinapoendelea, taifa linaendelea, familia zinaendelea, na watu wanakaa katika hali ya umoja, kwa maana Mungu ako pamoja na wao. Kwa majina naitwa Susan Nina, nampenda Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nashuhudia wema wake kwa maana nimeona akiwa pamoja nami na nimeahidi kumtumikia siku zote za maisha yangu. Katika maisha haya tuko nayo, maisha mapya na mambo mapya, nimeendelea kumwambia Mungu aendelee kunifunulia, niendelee kumjua zaidi, niendelee kumpenda zaidi, na niendelee kujipeana kwake zaidi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunapoangalia, mnapotazama, mnaona ya kwamba katika hata ibada yetu ya kwanza tulikuwa na the very seven couples. Na hata katika ibada hii tunapoendelea nayo, mnaona kuna wale representation ya the couples in the church. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yale maneno tunaponena siku ya leo ni ya nyinyi ambao mko hapa na wale wengine wako nyumbani. Bwana asifiwe. Ndio wakati ya kwamba tunawapenda sana na tunaona kuna umuhimu yoyote, na maombi yetu ni kwamba tukaweza kukaa pamoja kama familia. Ni kwa nini tulete ujumbe wa ndoa wakati kama huu? Tunaleta kwa sababu wakati tumeushuhudia mambo ya msukasuko wa hii corona, tumeona kukiwa na mambo mengi sana, changamoto nyingi sana katika familia. Walakini tukaona ni vizuri tuambie ya kwamba regardless ya vile mambo inaendelea, family lazima siendelee kukaa pamoja. Na ndio tukaona ni vyema tuweke hii Sunday ya siku ya leo, Jumapili ya tarehe 2 mwezi wa 5, tuweke familia zetu mkononi mwake Mwenyezi Mungu kwa njia ya kujikumbusha umuhimu wa ndoa na nani mwanzilishi wa zile ndoa. Tunapoongea mambo ya ndoa, tunaongea kuhusu sehemu ambayo Bwana Mungu Mwenyezi Mungu alianzisha. It is an institution which was instituted by God himself. It was designed ama ilitengenezwa na Mungu mwenyewe. Katika ile masomo tulisoma Mwanzo 2 mstari wa 18 hadi 25. Tunaona hapo Mungu alikuwa ameumba vitu mingi sana. Akaumba vitu vyote tunaona hapa duniani. Akaumba wanyama, akaumba miti, akaumba ndege, kila kitu tunaona.
Na akapatia mwanadamu jukumu hata ya kuwaita majina. Lakini hakumuumbia mwanadamu kiumbe ambaye anaweza kukaribiana nacho zaidi. Na akaona hata anapoumba wanyama, anapoumba ndege, anapoumba miti, na hata akampatia mwanadamu kuwa Adamu akampatia jukumu ya kuwataja hata kwa majina, kuna kitu kilikuwa kimekosekana. Hakukuwa na kiumbe ambayo kilikuwa kinamkaribia Adamu in form of intimacy relationship ama katika companionship. Hakukuwa na kitu ambayo kilikuwa kinamkaribia. Na Mungu akasema ni vizuri, si vizuri mwanamume akae peke yake. Nitampatia mtu wa kukaa naye ambaye ataishi na yeye na aweze kushikiliana naye katika mambo yake. Na akasema ya kwamba huyu mtu anapomuumbia itawafanya wakae wakiwa kitu kimoja kwa njia ya kushirikiana pamoja. Kwa hivyo tunaposema mambo ya ndoa, tunaongea kitu ambacho kilianzishwa na Mungu mwenyewe. Na tunapoangalia katika Biblia zetu tunaposoma, tunapewa mfano mzuri sana katika kitabu ya Ephesians chapter 5 verse 23. Tunaambiwa kwamba kuna jukumu ya baba na jukumu ya mama. Tukaambiwa baba ndiye atakuwa kiongozi wa hiyo mboma, naye mama atakuwa ni mtu wa kuwa submissive, ndio akae pamoja, akae vizuri. Na tukaambiwa katika ule uhusiano ni lazima mwanaume akubali kutoka kwa baba yake na mama yake na aunganishwe na mke wake, wakuwe kitu kimoja, ndio Mungu akaweza kufanya mambo yake vile anaona inafanya. Kwa hivyo tunaposema ni mwanamume atatoka kwake, atoke kwao, aunganishwe na mke wake na wakuwe kitu kimoja. Ninaposema kutoka, watu wanashindwa nasema kutoka namna gani? Biblia inasema ya kwamba mwanaume atatoka aunganishwe na mke wake na wakuwe kitu kimoja, ndio akuwe kama vile Mungu angeonelea inastahili. Kutoka ni kitu ya maana sana. Na kutoka kunahusu wewe mafikira yako, mawazo yako, menendo yako itoke. In English, you have to be separated kwa wale ulikuwa umeshikilia, ndio uje ushikanishwe na kile umepata. Bwana asifiwe. It is living, cleaving and becoming one flesh. Yaani kutoka na kushikilia na kuwa kitu kimoja. Hauwezi kuwa kitu kimoja ukiwa hujatoka. Ni kama unakuwa unashikilia upande ule mwingine, unashikilia upande ule mwingine na unashindwa kutoka. Na ndio naona jamii nyingi tunakuwa na hiyo problem. Inakaa kama ni kama kuna tug of war. Because wewe mwenyewe hujakubali kutoka na hujakubali kushikilia na hujakubali kuwa kitu kimoja. Biblia inatuambia it is not good for a man to be alone. Si vizuri mwanaume akae peke yake. Nitamuumbia msaidizi wa kumsaidia. Unapotoka unaunganishwa na kiumbe kitakusaidia. Kwa hivyo there is value kwa ule umeshikiliwa na yeye, kwa ule umekuja mshikane na yeye, kwa ule Mungu amekupatia. Sio tu muone tu, mbali anakuwa msaidizi wako. You become partner, mnakuwa kitu kimoja. Kaambia Bwana achukue majukumu yake. The husband is the end of the family. Yeye ni kiongozi wa familia yake. Na kiongozi anafanya namna gani? Kiongozi lazima apeane mwelekeo. Kiongozi lazima aformulate the rules and regulations za kule kwake. Kila familia iko na sheria zake. Sijui kama mnajua namna hiyo. Kila familia wanajua watalala saa ngapi, wataamuka saa ngapi, watapika saa ngapi, watakula saa ngapi, na hiyo yote ndio ikuwe special kwa huyu mwanaume na huyu mwanamke. Ni lazima mwanamume akubali kuchukua jukumu yake, aseme ya kwamba I am the end of this family, na hizi ndio sheria za familia yangu, tutaendelea namna hii namna ile ingine. Naye mwanamke ni lazima akubali kushikilia bwana yake ndio akuwe kitu kimoja. A wife is supposed to be submissive to the husband Just like the church submit to Christ. Mwanamke lazima ushikilie bwana yako ndio ikue kama vile Mungu angetaka ikae, ndio ifit vizuri, fittings. Inapokataa kufit vizuri ni kama unawekelea joint ya mfereji ishikilie maji isitoke, walakini ukose kufunga vizuri. But when the wife comes in na ukubali kusubmit, you fit, mnakaa mkiwa mnakaswa vizuri kama familia. Na ni vizuri watu wanapokaa pamoja, and it is good. Marriages are good. Sio kadanganyika kaambia na mtu yote, oh, marriages are bad. Marriages, there is no need of getting married. Oh, and oh. We have seen people who have done doing very well in marriage. Ndio hivyo. Tunaona kuna marriage zinaendelea vizuri, zinaendelea kukua. Na tuko na ushuhuda ya kusema ya kwamba marriage ziko na zitaendelea vizuri. Na hii ni marriage katikati ya mwanamke na mwanaume ziko na zinaendelea vizuri. Usio kadanganyika kaambia kwamba haiwezi kufaulu. Marriage inaweza kukua. Bwana asifiwe. Ukikubali kutoka wewe kama mwanaume na wewe ukikubali kama mwanamke kufit in, marriage inakuwa mzuri. How can it become good? Jambo la kwanza, we have to commit ourselves. Commitment, kujitolea, ndio ijengeke vizuri. Haitajengeka kwa sababu ya vile ulisikia. Haitajengeka kulingana vile uliona. Ni wewe mwenyewe ukuwe involved. Wewe ukubali kuwa sehemu ya hiyo kujenga hiyo ndoa yako. The husband must contribute for the welfare of that marriage. The wife must contribute for the welfare of that marriage. Na ni lazima ndoa ikue. Kukua. Vile mlikuwa mwaka wa kwanza, hautarajii mkue vile mwaka wa 10, mwaka wa 20, mwaka wa 30. Ni lazima watu wakue. Both physically. I normally tell people watu wakubali kukua physically. Sio hivyo? Na ninasema hapa young couples wanacheka ninapowaambia ya kwamba watu wengine wakioa ni lazima uone mwanamume alikuwa mkonda mkonda kidogo tu. Lakini within a short time na mtu ameanza kufanya nini? Kupanuka. Si ndio hiyo ni physical growth? Meaning ya kwamba kuna mtu anampikia na anakula vizuri, si ndio hivyo? Hata kung'ala, cleanliness. Unajua wanaume wakiwa peke yao sometimes anaweza kushindwa hata kuoga, si ndio hivyo, na kufanya mambo vizuri, kujipanga panga. Lakini wanapokuletewa mtu msaidizi, hata mambo ya usafi tunaona ina improve, si ndio hivyo? Usafi, kakiatu kanang'ala ng'ala pale hivi, kanguo kamepigwa pasi pale hivi, si unaona hivi imepigwa pasi. Shati vai ikiwa imekunjika iko na uchafu hapa nyuma ya kola kwa sababu kuna mtu amefua hiyo nguo. Uvae nguo ambaye siko crumbs. Unajua crumbs ni kusema namna gani? Siku hizi tunaendanga na fashion. Umesikia vile anasema? Utavaa tu wakati wa joto tuone umevaa jacket ile kabuti. Utaka kabuti? Ile koti ile mrefu sana ya kuvaa wakati wa nini? Hatutarajii tukuone umevaa boot. Ile saa inaitwa mandi boot. Boot. I want you to look at yourself, ujue kama umevaa, whether vile umevaa ni kama zina relate na vile tunasema. Because if you see we wearing boot kama saa hii tunajua baya kuna mambo, kuna kasoro mahali fulani. Hata ukiwa umeoa, pengine ulitoka bwana yako akiwa haoni, hana mke wako afanye nini? Hakuuliza na wewe umevaa nguo gani? Umevaa viatu za aina gani? Tunaona kuna mambo inabadilika pale. Hata wamama unapoangalia mwanamke anapoolewa huwa anakuwa there is growth physically. Tunamwona wengi wakai pale wako kati kale kasichana kadogo kadogo, si ndio hivyo? Ni msichana ambaye amekuwa hata mwili kamwili kidogo, si ndio hivyo? Hata tunaona hata mavazi yake imebadilika. Pengine sio kaskati kale alikuwa amevaa kaskati kale kadogo kadogo. Mambo mengine yanafanya nini? So there must be growth in marriage. Sawa sawa? Even when kama sisi Christians, when you grow, tunaona mazao ya mtu anapokuwa kiroho. Lazima kuwe ni mtu, kuna mambo, there are some duties. Unafanya bila kufinyiliwa, kama kusoma Biblia. Utarajii mtu akusukumie kusoma Biblia. Utarajii mtu akusukumie kuomba. Utarajii mtu akusukumie kwenda kanisa. Ni likewise in marriage. If you understand your roles and your responsibility, utarajii mtu akwambie I need to eat, I need to wear, I need to have shelter. Si jukumu ni yako wewe. Umeingia katika hiyo ndoa. Na kwa hivyo tunasema ya kwamba watu wakubali kukua Physically, spiritually and emotionally. Na hapa ndio kuna shida hapa, emotional stability. Emotions zetu. Our emotions wakati uko mdogo siko tofauti. Vile unaendelea you adjust. Kuna maswali, kuna lugha, even the language ambayo unaongea kama bwana. Language ambayo unaongea ukiwa mama. Unapooa na unapoolewa, mnapoanza kukaa pamoja, inabadilika, si hivyo? Wewe si mtu akujibu kitu instantly, si hivyo? Ni lazima ufikirie umejibu namna gani. You know, sometimes you are seeing people behaving, sometimes you wonder. Unaona mtu amekaa ameoa, ako na mke wake, ako na mume wake. Lakini matamshi inatoka kwa mdomo yake. Ile lugha inatoka kwa mdomo yake, unashindwa, oh yeah. And even the names. Unaona mtu anakuambia, anakuita kinjina. Anaita mwingine kinjina kifulani, si ndio hivyo? Those are the things that we are saying they must change when you come together in a relationship. Manjina, lugha, shouting to one another, suspicion, unaona mtu anasuspect mwingine, unaona mwingine atasettle. And I thank God because when I was watching yesterday a program, ile iko very famous kwetu kwa TV zetu on Saturday. Kuna huyu mtu anaongea sana, anaongea mambo ya ndoa. Akasema ukiona mtu kila wakati anakuambia nitakuua, akwambie anakuchapa. Unaona mtu anakuambia nitakufanyia ya madharau, madharau, madharau. There must be some problem. Si hivyo? Yaani hiyo kakaa unakaa unathreaten mtu unamwambia nitaenda. Na then some wives, wamama wengine, mtu anakaa ni kama anakaa mzigo iko kwa mgongo. Na ngojea aseme ndio nifanye nini? Niende. There must be growth. Useme ya kwamba hapana, siendi, nitakaa. Si ndio hivyo? Nitakaa, hata sema niende. Stability is very, very important. Na wengine wanakaa katika uoga. Uoga. Uoga mwingi sana. Na akiniua, na akinifanyia jambo fulani. Hapana. We must grow. Marriages must be grow. Na hiyo itakuwa kwa sababu ya nini? We are committed to late building. Sio hivyo? Tumejitolea ndio ikue, sio hivyo? Si kusema kwa sababu leo tunakaa katika kanyumba kale ka room moja. Si kusema ya kwamba kwa sababu tumekodisha nyumba siku ya leo. Si kusema kwa sababu leo hatuna shamba. Si kusema ya kwamba kesho tutakuwa na shamba. We can have shamba as we grow. Si hivyo? We can have big houses as we grow. We can have even other many things as we grow. Unajua the problem is that you get married today. No, the problem with us, ni vizuri kusema namna hiyo. Ndoa zinakuwa na shida kwa sababu ya nini? Mtu ameolewa na anaanza kusema I want to have a husband who has a car, who has a big house, who has a big business, who is financially stable. Utawapata wapi hao? Tuking'ang'ania tuseme sisi tunataka namna hiyo. Why don't you ask God to give you a husband whom you can grow together? Amen. Can we clap for the Lord? A husband that you can grow together. Si ndio hivyo? Wata tumekuta tuko na karumu kamoja, tuamue ya kwanza tutafanya nini? Tutakuwa kidogo. Tukae tukue kitu kimoja. And marriages grow very well when we decide to build them. When we commit ourselves in those marriages, and then when we follow the other idea of communicating. When you communicate together as couples, you are not marrying me ndio huo na kimya. Unafanya mambo bila mimi kujua. Unanioa ndio tu tunaongea na tuende tukiwa kitu kimoja. Sije sawa sawa? Communication is the key. And then kitu kingine, umenioa ndio tupange mambo pamoja. Planning together. Let us plan things together. Let's plan for our children together. Let's plan for their education together. Let's plan for building together. Let's plan for doing many things together. Na Mungu akiwa hapo atatusaidia tukifanya namna hiyo. Na kitu kingine kinaweza kusaidia pamoja tunapoendelea kama familia vizuri. Hata kuja kanisa tukiwa kitu kimoja. Let our religion be one. Let our faith be one. Unajua the problem is that wewe umeoa mtu imani yake si kama imani yako. Mtakaa namna gani? For us to build healthy marriages, let us stick to our faith. Imani yetu ikuwe kitu kimoja. Imani yetu ikuwe kitu kimoja. Lugha yetu ikuwe lugha moja.
Ikiwa tumeamini ya kwamba tunatembea laini moja. Mimi I'm not saying that usimarry mtu wa hiyo kabila ingine. You can marry somebody from another tribe na muende naye vizuri sana, si ndio hivyo? Na unaweza kumarry mtu wa tribe yako na msiendelee mahali, si ndio hivyo? Ukimarry mtu ambaye mtu Mungu amekupatia yeye mwenyewe, mambo inakuwa mzuri sana. Then what makes marriage complete? Inaweza kuwa imekuwa complete namna gani? Marriage inaweza kuwa imekuwa ni marriage hata kukiwa hakuna watoto. Watoto sio kusema ya kwamba kwa sababu hakuna watoto si ndoa. Na Mungu ndiye anapeana watoto. Na anapeana watoto wakati wako ukifika. Na si kusema kwa sababu hakuna kazi, si kusema hiyo ndoa haiwezi kuendelea. Na ikiwa hakuna biashara, si kusema haiwezi kuendelea. Na hata mmoja wenu akiwa mgonjwa, si watu wanagonjeka. You can marry somebody very healthy today, na kesho akuwe ni mgonjwa, utaendelea? Akuwe sometimes akuwe physically challenged, hautaendelea na yeye. Biblia inatuambia ya kwamba unapopenda mtu you have no condition. Sawa sawa. Utampenda na muendelee kuishi pamoja na mkae pamoja. So there is that need of communicating, committing ourselves and understanding ourselves in terms of emotions. Mungu akaendelea kutubariki kama familia. Tukajenga familia vizuri za kulelea watoto wetu. Tukajenga familia mzuri mahali tukamwabudu Mungu. Na tukamjengea taifa likaendelea kukua, na hata our villages zikaendelea kukua, kwa sababu tunapo marriages zikikaa kukua, hata vijiji zinaharibika. Hata taifa lenyewe linaharibika. But when our marriages grow, mambo inakuwa mzuri sana. The other essence is to respect one another. Respect is very, very, very important. It doesn't mean kwa sababu umeolewa na mnalala nyumba moja na mwaishi pamoja na ni bwana yako na wewe ni mke wake, hakuna heshima. Ni vizuri kuheshimiana. Respect your husband, respect your wife. I normally tell people, ni vizuri kuwa na boundaries. Unaona boundaries? You know there are some things men love. Sawa sawa. Aikwambia hii tochi yangu naweka hapa isitolewe ikae hapa. Wacha kwenda na hiyo, unachukua hiyo tochi yake unapatia watoto wanaanza kucheza naye, kucheza naye. Na ni tochi yake alikwambia. Si alikwambia ni tochi yake. Mwekee hapa kwa sababu ni security. Is a security in that house. Ajue iko wapi. Na yeye mama anaweka kiberiti yake mahali, anakuambia hii kiberiti yangu naweka mahali pale kwa sababu ndio inaakisha moto, si ndio hivyo? Wacha kuchukua kiberiti unaweka mahali pengine, una change pale ameweka. Anajua kwamba hata stima zikienda, hata ukiwa hakuna mwangaza, akiweka mkono namna hii atatoa kiberiti yake na akisha nini? Respect. What about hata kibibeti hizi tunakuwa hizo vibeti za kina mama? Sio mama ako na handbag. Wacha kuwa wewe mwanamume unaenda kuchokora. Young couples. Kuchokora chokora ni nini iko ndani? Uone alibeba nini? Aliweka nini? Vibeti za kina mama ziko na vitu nyingi sana. That is hiyo ni omu yake. Hiyo ni kiti yake. And another couple who had a very big problem. They were married only for 1 year. And the second marriage kwa na mambo ya msukasuku ya ndoa. Walipokuja, one of the questions ambayo the wife was blaming the husband. Alimwambia bwana amekuja nyumbani jioni na hajakuja na maziwa, hajakuja na kitu chochote, amekuja mkono mtupu. Mke anamwambia, ai, haujakuja na maziwa. Bwana anamwambia, na kwa hiyo mfuko ya huyo handbag yako si nimeona pesa huko, singenunua nini? Uliona ukifanya nini? Ulikuwa unafanya nini kwa kibeti yake? Wachana na kibeti yake. If you are the one given the responsibility ya kuleta maziwa, leta maziwa, acha kutafuta pesa za kina mama. Pengine ni za chama. Si ndio hivyo? Na wamama wakosangi na mambo na sio na kitu kama hiyo. Na wewe mama wacha kwenda kuangalia kwako ukisema niliangalia hata wakati nilikuwa nafua nguo niliona siko pale. Pengine ni za project zake, si wanaume wanakuwa na pesa zao. May God help us to maintain our boundaries. May God help us to live together in peace and harmony. May God help us to build our marriages. May God help us to bring the children in the best way possible. Tunapomwabudu Mungu, tunapomheshimu, na atakuwa na furaha akiona nyumba zetu zimejengeka vizuri. May God bless you as you continue building up these wonderful families. Na mnapoendelea kukaa pamoja na kuheshimiana na kurekebishana. Bwana asifiwe. Si kusema hamtakosana, si ndio hivyo? Watu wanakosana, lakini kukosana si kusema nitaenda. Kukosana si kusema ya kwamba tukongane. Kukosana si kusema ya kwamba mambo mabaya ifanyike. Mnaweza kosana na mseme ya kwamba yeye tumekosana, lakini si kusema you are done, si ndio hivyo? You can go back and revisit. Sawa sawa. I want us to allow God to revisit our marriages. Atembelee ndoa zetu. Asirudishe pale aliweka kwa msingi yake from the beginning. And when that is done, honor and glory shall belong to God. Let us pray for the families. And as we pray, we commit ourselves back to that relationship.
And dear loving Father, we are before you this day. We thank you because you are the one who instituted marriages. Twakushukuru sana, tunajua msingi wa ndoa ni wewe Baba Mwenyezi Mungu. Ni wewe utafuta ukatafuta mke kutoka kwao na ukatafuta mume kutoka kwao, na ukasema wataunganishwa wawe kitu kimoja. Na ukasema waendelee kukua na wajengee familia yao. Walakini shetani hafurahi kuona familia zikijengwa. Huwa anapenda kuleta misukashuko. Baba, tunakemea hizo zote na kuja katika jina la Yesu Kristo na kusema ya kwamba familia zetu tutasimama, tutaendelea kufurahia katika hizi ndoa umetupatia, kufurahia kukulelea hata watoto umetupatia, na tutakubali kukungonjea tunapokaa tukiheshimiana kama mke na bwana. Tubariki Baba Mwenyezi Mungu tunapoendelea kushikilia familia zetu. Wakati huu Bwana Baba, kuna mambo mengi sana, kuna challenges katika familia. Aidha wengine wetu wana kazi za kufanya, wengine wamepoteza biashara zao, wakapoteza kazi zao. Walakini Mungu katuambia kwamba utatengeneza njia kule hakuna njia. Tutaomba kwanza kutengenezea hizi familia. Na ukifanya haya yote, sifa na shukrani zikurudie. Na ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tuomba na kuamini. Amen. God bless you as you continue building us your marriages.
Amen. Tunamshukuru Mungu kwa hilo neno. Ombi letu ni kwamba ndoa zitadumu. Bwana asifiwe. Tutasimama, tutaimba tenzi 9. Tuimbe kifungu cha kwanza peke yake, tupokee baraka, alafu tutamalizia hiyo ingine. Tenzi 9. Tuimbe kifungu cha kwanza, tupokee baraka, alafu tutaendelea. Yesu
Mwenyezi Mungu, hatuwezi bila wewe, hata ndoa zetu haziwezi kujengeka bila wewe. Walakini tunapojiachilia katika mpangilioni mwako, tunaomba Bwana akaweza kutusaidia kukaa katika hali ya utulivu na amani, tukijua ya kwamba Bwana utaendelea kututengenezea njia kule hakuna njia. Tunataka Bwana siku ya leo kubarikisha familia zetu mikononi mwako, zile Bwana ulianzisha wewe mwenyewe. Tunataka kuzikabidhi mikononi mwako. Hata katika challenges zote Baba Mwenyezi Mungu anazozipitia kama wanandoa, tunataka kuwakabidhi mikononi mwako. Naye amani yake Mwenyezi Mungu ipitao ufahamu wa wanadamu ikaweza kutawala na kudumu kwenu, mkaweza kumjua Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wenu. Yesu akaendelea kuonekana kwenu hata katika biasharani mwenu, katika kazi zile mnafanya, katika ukulima wenu, na hata katika kazi yote mtakayoshika na mikono yenu. Bwana Yesu akaenda kuibarikisha. Na ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tuomba na kuamini. Enendeni na amani ya Yesu.